Na sasa ni habari kamili. Leo Ijumaa tarehe 29 Aprili inayosadifiana na tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu 1443 Hijiria Kamaria ni siku ya kimataifa ya Quds. Kumbuka kuwa Imam Ruhullah Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, alitangaza Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa siku ya kimataifa ya Quds ili kubakisha hai kadhia muhimu ya Palestina na kupawa Waislamu duniani kote fursa ya kutangaza mshikamano wao na Wapalestina sambamba na kukusanya nguvu kwa ajili ya kuikomboa Quds tukufu kutoka kwenye makucha ya Wazayuni maghasibu. Imam Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema hivi kuhusu siku hii ya kimataifa ya Quds: Siku ya Quds si siku ya Wapalestina pekee, bali ni siku ya Uislamu. Siku ya Quds ni siku ya kimataifa ambayo ni maalum kwa Quds, yani Jerusalem. Siku hii ambayo ni siku ambayo waliodhoofishwa hukabiliana na wenye kiburi. Kumbuka kuwa kadhia ya Palestina ni kadhia muhimu zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kama mbeba bendera ya kuunga mkono mataifa yaliyodhulumiwa duniani inaendelea kuunga mkono mataifa yaliyodhulumiwa duniani, na hivyo inaamini kuwa kuunga mkono taifa lililodhulumiwa la Palestina ni msingi muhimu kwa mujibu wa haki ya Wapalestina kuainisha hatima yao. Iran inasisitiza kuwa hatima ya Palestina iainishwe na wakazi asili wa ardhi hiyo. Uzoefu wa miongo saba ya udhalimu wa kihistoria wa utawala haramu wa Israel dhidi ya Palestina unaonyesha kuwa utawala huo unaokalia Quds tukufu kwa mabavu katu hauko tayari kuwapa Wapalestina waliodhulumiwa haki zao. Kwa msingi huo, kuendelea mapambano na mukawama na irada ya kimataifa ya kulazimisha utawala ghasibu wa Israeli usalimu amri kwa mujibu wa sheria za kimataifa ndiyo njia ya kuwawezesha Wapalestina kuainisha hatima yao. Kwa hivyo, siku ya kimataifa ya Quds si harakati ya kulaani tu utawala wa kizayuni wa Israeli, bali ni ishara ya mwamko wa umma wa Kiislamu katika kukabiliana na njama za madola yenye kiburi yakiongozwa na Marekani, Israel na waitifaki wao katika eneo. Akizungumza mwaka jana katika mnasaba huu wa siku ya kimataifa ya Quds, Ayatullah Sayyid Ali Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, alisema kwamba kadhia ya Palestina ndilo suala muhimu na hai zaidi hii leo katika umma wa Kiislamu na kukumbusha kwamba tokea siku ya kwanza Wazayuni walikusudia kuufanya utawala wao haramu katika ardhi za Palestina kuwa kitovu cha ugaidi katika eneo la Asia Magharibi. Alisema Israel siyo nchi bali ni kituo cha ugaidi dhidi ya taifa la Palestina na mataifa mengine ya Waislamu, na kwamba kupambana na utawala huo, dhuluma na ugaidi ni wajibu wa kila mtu. Mwaka huu pia, kwa mnasaba wa siku ya kimataifa ya Quds, Ayatullah Khamenei, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, atazungumza moja kwa moja kwa njia ya televisheni. Wakati huo huo, jumuiya ya kimataifa ya kukurubisha pamoja madhehebu za Kiislamu imetangaza kuwa njia ya kuangamiza utawala wa kizayuni wa Israeli ni kuimarisha safu ya jihadi na mapambano ya mataifa sambamba na nchi za Kiislamu kutangaza uungaji mkono wao wa pande zote kwa wananchi waliodhulumika wa Palestina. Taarifa hiyo ya jumuiya ya kimataifa ya kukurubisha pamoja madhehebu za Kiislamu imetolewa kwa mnasaba wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Quds na kuongeza kuwa mapambano ya wananchi wa Palestina, kuimarishwa jihadi na utamaduni wa kufa shahidi na pia misaada na uungaji mkono wa mataifa na nchi za Waislamu kwa wananchi madhulumu wa Palestina ni mambo muhimu kwa ajili ya kuainisha mustakabali wa baadaye wa Palestina. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeeleza kuwa ni zaidi ya miongo saba sasa ambapo umma wa Kiislamu unakabiliwa na kikwazo kinachojulikana kwa jina la utawala ghasibu wa Israel, utawala ambao unaakalia kwa mabavu maeneo ya ardhi za Kiislamu kwa msaada na himaya ya Marekani. Mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Imam Ruhullah Khomeini aliyataja maeneo hayo yanayokaliwa kwa mabavu kuwa ni sehemu ya mwili wa Uislamu, huku maelfu ya wake kwa waume wa umma wa Kiislamu wakiuliwa na kukandamizwa katika ardhi hizo. Kwingineko, msemaji wa tawi la kijeshi la harakati ya jihadi ya Kiislamu ya Palestina amezindua droni mpya, yaani ndege isiyo na rubani ya harakati hiyo ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina kwa jina la Jenin. Televisheni ya Almayadin imeripoti kuwa Abu Hamza, msemaji wa brigedi ya Saraya al-Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihadi Islami, jana Alhamis alisema kwa mnasaba wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Quds kwamba sifa kubwa zaidi ya siku ya kimataifa ya Quds mwaka huu ni kuwa wazi na kubainika kambi ya adui na uistikbari. Abu Hamza ameongeza kuwa mhimili wa Baitul Muqaddas una uwezo wa kujilinda na kushambulia, jambo ambalo litamfanya adui aonje machungu. Amesisitiza kuwa hujuma yoyote ya Wazayuni dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa itakuwa na maana ya kuanzisha vita. Kwa upande mwingine, msemaji wa Saraya al-Quds ameashiria hatua ya baadhi ya nchi za Kiarabu kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayuni wa Israeli na kueleza kuwa pamoja na hatua hiyo, lakini nguvu halisi ya wananchi na mataifa yanayoendelea kutetea Palestina inaongezeka. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za dunia ikiwa jeni moja kwa moja kutoka hapa Teheran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hali ya hatari imetangazwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kuibua mjadala nchini humo. Hali hiyo ya hatari imetangazwa katika mkoa wa Kivu Kaskazini huko mashariki mwa DRC baada ya kuripotiwa mauaji ya raia wasiopungua 2500 katika mikoa miwili iliyozingirwa na hivyo kuifanya idadi ya watu waliouliwa katika eneo hilo kuwa maradufu ikilinganishwa na ya mwaka mmoja uliopita. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Michel Sama Lukonde amesema kuwa mzingiro na operesheni zinazofanywa na jeshi huko Kivu Kaskazini zimesaidia kupunguza hujuma na vitendo viovu. Amesema serikali inafikiria kuainisha maeneo ambapo hatua za ulinzi zitadumishwa kwa kuzingatia kuwa mashambulizi na vitendo vya unyanyasaji vinatekelezwa katika maeneo maalum. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezidisha operesheni zake dhidi ya ngome za makundi ya waasi chini ya uongozi wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naye Kapteni Anthony Mualushayi, msemaji wa jeshi katika mji wa Beni huko Kivu Kaskazini, ameeleza kuwa waasi wa ADF wamefurushwa katika ngome zao nyingi zilizokuwa zikitumiwa kutoa mafunzo na mashambulizi dhidi ya maeneo ya kijeshi na raia. Inafaa kuashiria hapa kuwa mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka jana, jeshi la Uganda liliingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kushiriki katika operesheni ya kuwasaka waasi wa kundi la ADF ambao ni tawi la kundi la kigaidi la Daesh au ISIS katika bara la Afrika. Waasi hao wanatuhumiwa kufanya mauaji ya umati huko Kongo tangu mwongo wa 90 na mashambulizi mengine ya karibuni huko Uganda. Kama dalili zinavyoonyesha, mwaka huu wa Palestina wataadhimisha siku ya kimataifa ya Quds kwa msisimko na shauku maalum. Huenda ni msisimko na shauku hiyo ndiyo inayapa maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya Quds sifa maalum na ya kipekee. Inaonekana kuwa kuna mambo kadhaa ambayo yameibua msisimko katika uwanja huo. La kwanza ni kuwa katika miaka ya karibuni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Quds yamekabiliwa na changamoto muhimu kwa kutilia maanani kuwa ulimwengu mzima ulikuwa umekumbwa na tatizo la maambukizi ya korona, suala ambalo lilizuia kufanyika maadhimisho hayo kiumati na kijamii. Kwa kuzingatia janga hilo la kiafya duniani, maadhimisho ya siku ya Quds yaliweza kufanyika tu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuzingatia hilo na baada ya kupungua maambukizi hayo kutokana na chanjo zilizotolewa pamoja na masala mengine, mwaka huu kumedhihiri fursa ya kufanyika tena maandamano ya siku hiyo muhimu kupitia mikusanyiko ya kijamii na kiumati. Pamoja na hayo, tunapaswa kutafuta sababu ya kudhihirisha huku ya kufanyika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya Quds katika matukio ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni na katika maeneo mengine ya Asia Magharibi. Ndani ya Palestina kwenyewe, stratejia ya makundi ya mapambano ya Kiislamu kwamba haki za Wapalestina zitapatikana tu kupitia mapambano ya silaha imethibiti kivitendo, ambapo utawala haramu wa Israel hata hauzingatii tena mrengo wa mapatano unaoongozwa na Mahmud Abbas katika matukio ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hatua ya utawala huo kuupuuza mrengo huo na kufunga mlango wa kufanya mapatano ya kuwa na uhusiano wa kawaida na nchi za Kiarabu bila kushirikisha mrengo wa Mahmud Abbas inathibitisha wazi kuwa haki za Wapalestina haziwezi kupatikana kupitia mapatano bali mapambano. Mrengo wa Mahmud Abbas haukualikwa kushiriki vikao vyote ambavyo vimeandaliwa kati ya utawala haramu wa Israeli na nchi vibaraka za Kiarabu huko Sharm el-Sheikh, Aqaba na Niqab. Suala hilo lina umuhimu kwa kutilia maanani kuwa kushawishiwa baadhi ya Wapalestina wakubali kufanya mapatano na utawala ghasibu unaokalia kwa mabavu ardhi zao kwa matumaini kwamba wangerejeshewa angalau baadhi ya haki zao, ndoto ambayo haijatimia hadi leo, kumeibua mgawanyiko mkubwa kati ya Wapalestina na hivyo kuupa utawala wa kizayuni wa Israeli fursa ya kuendeleza siasa zake za ukandamizaji na kibaguzi dhidi ya Wapalestina. Kwa msingi huo na baada ya kushindwa kabisa mrengo wa mapatano kufikia malengo yake yaliyokusudiwa katika mazungumzo na utawala haramu wa Israeli wa Palestina. Sasa hawana chaguo jingine la kupata haki zao isipokuwa kupitia mapambano ya silaha na utawala huo. Nukta nyingine muhimu ni kwamba kadiri utawala haramu wa Israeli unavyohadana kuzikaribia zaidi nchi vibaraka za Kiarabu kwa lengo la kusahaulisha ulimwengu suala la Palestina, ndivyo Wapalestina nao wanavyoimarisha zaidi umoja wao.